Lakini miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea talaka ziwe nyingi, na lao kama hatutorudi kuziangalia sababu hizi, talaka zitazidi, ni watu kuweka wazi mambo yao ya ndani. Wanandoa katika adabu za maisha ya ndoa wanatakiwa wahakikishe siri zao za ndani wanazificha. Lakini leo hii watu wengi mambo ya ndani yako nje, na sisi ni mashahidi. Ukitaka kujua ya mume, kamuulize mkeo, utayakuta yako wazi. Yule hana lolote, usimwone vile kanzu na kofia, akisimama kwenye mimbari yeye shehe hana lolote. Akisikia mwenzio lile ambalo ni la ndani, nafsi itanyongea. Hili jambo la kutolea nasiri tuliache, na ameshalikemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini miongoni mwa mambo ambayo pia yanaharibu ndoa mpaka talaka zikawa zinatoka ni watu kuto kujipamba katika maisha ya ndoa. Watu wakisha wakazoeana, basi mwanamke uko nje katoa nguo za mtoto za najisi anafua, au iwafua mwanamke, mume kaingia kalala labda kitandani au kakaa kwenye kochi, mwanamke anajisogeza pembeni na dera limejaa povu kushoto. Haya, mtu huyu akashakaona kule nje kwa ng'aa, atakufikiria wewe hapa mendome. Na wewe mwanamume nawe, maji fulani ya kupasuka pasuka iache. Ukikaa na mkeo hakikisha ya kwamba unavaa vizuri, unapendeza. Kwa sababu gani? Wao nao wakitoka nje wakawakuta wanaume wengine wako smart, mtu anasema bora angekuwa yule. Wewe ushatoka baharini ukuvaa puju, umekuja huku nyumbani na nguo lako la kuvulia samaki, huko bandarini. Ukija kwa mkeo hakikisha ya kwamba uko vizuri. Na haya yote ni dini na ndiyo akhlaki za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.